Kilichoniumiza mimi rola si shida. Kununua mita, nimenunua mita kwa 100,000. Na mita hiyo naletewa na hao watu wa maji. Vifaa vyake hawakutoa risiti. Wako hapa, mhazini yule pale. Mhazini yuko pale. Naomba niendelee kusema. Naomba niseme basi. Baada ya kununua mita ya shilingi 100,000, vifaa vyake shilingi 30,000 na ufundi shilingi 50,000. Ni hela kubwa. Ehe, kwa mtu mmoja.
Tukakubaliana na hawa watu wa jumuiya wote waniletee mahitaji yao kusudi niweze kumfikisha yule bwana aweze kuoda zile mita. Hayo ndio makubaliano. Kwa hiyo bwana, wewe uliochukua hizo hela unataka maelezo yake.
Mtu anajua kabisa anavunja utaratibu, anavunja sheria, anavunja kanuni, amepewa dhamana, mita haiuzwi, anaenda kuwauzia mita wananchi. Sasa hawa ni ambao tunawajua tu ndio waliokuja hapa. Huenda kuna watu wengi tu ambao wameuziwa mita. Hasa matatizo kama haya, viongozi wapo, lakini mtu anawezaje? Na huyu haiwezekani kwamba kawa anachukua hizo fedha peke yake hapa wajumbe wa simu. Haiwezekani. Yaani haiwezekani. Yeye anasema kwamba, hebu tusikilizane. Amesema kwamba walikaa kikao, si ndio? Hatutajia hao wajumbe. Hao wajumbe ambao walikaa kwenye hicho kikao. Mjumbe wa kwanza ni nani? Mwenyekiti. Si kulikuwa na mwenyekiti? Haya. Jamani. Wewe ndio mwenyekiti, si ndio bana? Mlikaa kikao. Wewe ulikuwa kwenye hicho kikao? Mko watatu tu. Wengine wako wapi? Mbona jamani wengine wako wapi? Nimesema wote mje hapa.
Mheshimiwa, ni wajumbe wengine hawajafika kwa kuwa jumuiya yetu imeundwa kwa wawakilishi. Kuna daktari, kuna diwani, sasa hawajafika.
Wengine hawajafika, sawa. Haya.
Ndio.
OCD yuko wapi? Hebu wachukue hao wote pamoja na wale ambao hawapo. Wapeleka nyumbani.
Kwenye gari wazee. Panda gari, panda gari. Bado hapa tulia kwanza bado. Tulia, unawasha gari bila maelekezo.
Wewe mtu upati maji, bado unatozwa fedha kwenye chombo ambacho serikali tayari imeshanunua. Hivi hiyo serikali utaipenda kweli? Lazima utakuwa na chuki na hiyo serikali. Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan wakati wote amejibainisha kwamba yeye anamjali mwananchi kwanza wakati wote. Kwanza mpigieni makofi mama Samia Suluhu. Sasa haiwezekani leo ametoa fedha akanunua vifaa ili mwananchi apate huduma, wewe hiyo huduma humpi mwananchi, mshahara unalipwa, alafu tena unamtoza fedha kwenye chombo ambacho tayari serikali imenunua. Hii ni haki kweli? Haya ni mambo ambayo Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan anasema ukinizingua nitakuzingua. Sasa leo anawazingua. Sasa ndugu zangu, mimi sitaki nipoteze muda. Nilishakuja kwenye vikao vya maji mara 4 kwenye haya maeneo.
Na nikavunja hizi kamati, wakafanya nikawaachia, wakafanya ujanja ujanja kule, wakarudisha watu wale wale. Sasa leo tunafanya utaratibu tofauti kabisa, na meneja wa mkoa yuko hapa, kwa sababu dhamira ni njema. Nataka hapa sasa tuchague wajumbe watatu hapa hapa. Kwanza vile vikao, mkutano mkuu sasa hivi. Mkutano mkuu ni wananchi wote wa vijiji. Hakuna mkutano mkuu wa watu watano sita wanakaa pale wanajijadili wao wenyewe, wanajiwekea taratibu wao wenyewe, alafu wanasema mambo ya wananchi. Hiyo sio. Kwa hiyo mkutano mkuu kuanzia sasa hivi usimamie hiyo manager, mbadilishe zile katiba. Mkutano mkuu sasa hivi ni wananchi wote wa kijiji. Kuna miradi hii mipya ambayo tumepata, na meneja wa mkoa, meneja wa wilaya ameongea, meneja wa mkoa amesisitiza, lakini sijaona mkimshangilia Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Kwa kweli mimi kama mwakilishi wake, hii miradi inakwenda kutekelezwa ndani ya wiki 2 mpaka 4, tayari itakuwa inafanya kazi hapa. Ni fedha nyingi. Ilani ya Chama cha Mapinduzi imetekelezwa, lakini ahadi aliyoitoa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ya kumtoa mama ndoo kichwani imetekelezeka na itaendelea kutekelezeka. Ni kweli kwamba mto wa Mbu una maji mengi sana, na meneja mliwahi kuniambia ina lita ngapi?
Jumla lita milioni 61.
Hebu niambia, milioni 61 ni maji mengi mno ambayo yanaweza kulisha mikoa miwili mpaka mitatu. Kwa hiyo serikali inaendelea kujua na kufahamu kwamba mto wa Mbu bado mahitaji ya maji ni mengi na yanahitajika, lakini tuendelee kushukuru katika kadri serikali inavyoweza inavyofanya kazi.